So kwenye upande wa pricing tuna vitu tunaita fare components. Kwa hiyo kila bei unayoiona kama ukitumia Bolt kama mteja ama kama abiria, hiyo bei ili uweze kufikia hiyo bei fulani, hata kama ni shilingi 5,000 au shilingi 10,000, kuna components ambazo zinaingia. Ya kwanza ni base fare. So base fare hii ni kama tuseme ni minimum fare au ni minimum charge ya kwa kila trip. Kwa hiyo kwa Tanzania sasa hivi base fare kwa mfano ya bajaji ya bodaboda ni shilingi 1,000 1,000. Hiyo inamaanisha hata ukitoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, hata kama umbali ni mdogo kiasi cha mita 10, hatutakuchaji shilingi 200. Kwa hiyo minimum fare inakuwa ni kama shilingi 1,000 kwa upande wa pikipiki, then shilingi 2,000 upande wa bajaji, then shilingi 3,500 upande wa gari kufuatana na hiyo category unayochukua. Then tuna kitu kingine tunakiweka tunakiita time fare. So time fare ina calculate kwamba huu muda uliotumia ni wa shilingi ngapi. Kwa hiyo ili tuweze kucalculate ile bei pale unapoingia kwenye Bolt ukaona tumekuonyesha bei fulani, maana yake calculation zote zinakuwa zimefanyika. Kwa hiyo kuna base fare hiyo ya kwanza, lakini ya pili kuna time kwamba huu muda ambao hii trip itachukua muda gani. Kwa hiyo kuna minute, kuna pesa tunahitaji kwa kila minute, lakini pia kuna distance kwamba huu umbali ni wa several kilometers. Kwa hiyo tuna ile charge per meter as well. Kwa hiyo tunazicombine zote inakuja kufika bei fulani. Kwa hiyo tukipewa shilingi 5,000 kama nauli, jua ni kwamba hiyo 5,000 unaiona imecomprise hivi vitu vyote: base fare, time na distance. So then kuna commission ambayo nitataka kuzungumzia. But kabla sijazungumzia commission, ngoja nizungumzie surge. Kwa sababu surge pia na yenyewe ni price component. So unaweza kuona kwamba kuna wakati bei inatofautiana. Labda leo ulikuwa unatoka eneo fulani kwenda, okay, unatoka point A kwenda B. Bei ilikuwa ni shilingi 2,000 kwa category fulani. Then unashangaa kesho unashangaa ni 2,500 au baadaye siku hiyo hiyo baadaye unashangaa ni 2,500. So kuna vitu ambavyo vinaitwa surge. Surge ni kwamba when demand inapokuwa kubwa kuliko supply, bei inaongezeka. Kwa mfano utaona surge kipindi cha mvua ambapo supply inakuwa ni ndogo kwa sababu madereva ni wachache sana, so surge inaongezeka. Then utaiona kipindi ambacho ni cha high demand, kwa mfano peak time hours, labda asubuhi sana, asubuhi au jioni muda fulani. Kwa hiyo kuna wakati kunakuwa na surge. So tunachokifanya kama kampuni kupunguza surge ama kupunguza hizo variance ni kuhakikisha kwamba tuna enough supply. Supply upande wetu ni madereva. Kwa hiyo the more drivers tunakuwa nao online inapunguza surge. Kwa hiyo unakuwa unaona fare ambayo ni ya kila siku inakuwa inafanana au kila wakati inafanana.